Ajenda ya kuimarisha maisha ya wazee na vijana nchini, mke wa naibu rais Dorcas Rigathi amezuru kituo cha marekebisho ya vijana Shimo la Tewa ni radhi, eneo la Shanzu, kaunti ya Kilifi, ambapo alikuwa amewapelekea vijana hao zawadi. Akizungumza alipokuwa akiwatembelea vijana hao, Dorcas amewahimiza vijana hao kuzingatia masomo ya kiufundi ili kuwawezesha kujikimu kimaisha, huku akitoa msaada wa vitabu na tarakilishi ili kuwawezesha kupata elimu inayofaa.
Nikiwaangalia tu nashindwa sasa, watoto kama nyinyi. Wengine wenu mmekuja na mtasema ni kuwekelewa. Ni wangapi waliwekelewa? Mkiamini, tumewaombea, mkiamini na mfanye mambo, mbadilishe mawazo yenu. Mkirekebishwa kwa wakati mdogo, mtaona mtaenda nyumbani. Na mimi kana mama nitakuwa nimewagojea mkuje mnijengee nyumba, mnishonee nguo, nimeona mnaweza shona na mupate ajira huko nje. Lakini Mungu amewapatia nafasi muwe hapa ndani kurekebishwa, na pengine kama mngekuwa huko nje hamungepata nafasi ya kupatiwa ile mafunzo nimeona. Na niseme asanti sana kwa wale wako kwa hii institution ya Boso, kwa sababu nimeona wanawapenda kama mama na baba zenu. Mniangalilie watoto wangu vizuri, kwa sababu I love.
Naam, kwingineko mtazamaji, serikali imeanzisha